Champion, pambano limetamatika. Usiku wa mtata mtatuzi. Hatimaye umelipa kisasi kwa Reagan. Pambano limeisha. Lilikuwa pambano la namna gani kwako?
Pambano lilikuwa zuri na mimi nilijiandaa na yeye amejiandaa kama mnavyoweza kuona. Fight ilikuwa nzuri, yeye amecheza na mimi nimecheza, mwisho wa siku majaji wameamua.
Mashabiki, baadhi ya mashabiki wanaonekana kama hawakubaliani na kile ambacho kimetokea, matokeo yaliyopatikana.
Okay, kila mtu tuseme anavuna alikopanda. Ushaniona? Kila mtu ana macho yake. Mwisho wa siku majaji ndio wanaweza kuamua. Mimi nitasema yeye anasema mimi nimependelewa, na kuna majaji nao wamesema mimi nimeshinda kwa usahihi. Kwa hiyo majaji ndio wanaamua, wao ndio viongozi. Na wameweza kuscore. Yeye kweli amepiga ngumi nyingi, alikuwa anapiga ngumi bila akili, mimi nilikuwa napiga naweka gadi, anapiga ngumi kwenye gadi. Mimi nilikuwa nikipiga napiga target. Napiga target, naona ninapopiga ndo point. Ngumi sio kupiga kwenye gadi. Unaweza ukapiga ngumi nyingi lakini mwenzako akascore moja moja, akascore point. Kushinda wewe unaipiga kwenye gadi.
Snake Boy, mwanao anafata nyayo zako Amiri Matumla, usiku wa leo ameibuka kidedea hapa. Wewe kwanza kama mzazi, ipi fahari yako kwenye hili?
Kwa kweli of course nimefurahi. Watu wengi wanasema upendeleo, lakini mimi kwa mfano mwanangu akifanya vibaya, naambia akafanya vibaya, lakini leo katumia akili, kacheza ngumi za akili na kuweza kumshinda, kwa sababu yule jamaa alikuwa ni mfupi na alikuwa na nguvu. Alikuwa mfupi, alikuwa na nguvu, lakini alitumia akili kupiga ngumi nyingi na target akashinda mchezo. Sasa wapenzi wao labda waseme tu, lakini kusema kweli mwanangu leo kapiga ngumi na kacheza vizuri na kashinda.
Upi mtazamo wako kuhusiana na maoni ya mashabiki kusema kwamba amependelewa?
Mimi mtazamo wangu, kama wanataka, kama ana uwezo au wapenzi wake au yoyote alikuwa na uwezo, basi wamrudishe tena siku yoyote ile, wamrudishe tu revenge.
Mko tayari kwa ajili ya rematch wewe na kijana wako?
Yuko tayari kwa kurevenge, kama yuko fresh basi mwanangu yuko tayari. Kama anaona basi
Anachokisema baba unakiunga mkono 100% kwa ajili ya rematch, maana wanasema umebebwa.
Yes, kama anaona amependelewa, mimi nimependelewa, wa revenge, wafanye revenge, waweke mzigo, watu tufanye kazi.
Bwana, nje kidogo ya mada, ulishawahi kuzipanga wewe na kijana wako?
ya kucheza nacheza mazoezi, lakini sio kupigana. Mimi sasa hivi sina nguvu, ananizidi.
Anakuzidi.
Ananizidi.
Asante. Kwa mchezo mzuri, lakini kwanza tuanzie kutokana na maoni ya mashabiki wako, lakini wewe pia ulikuwa unalia. Nini kilichokuwa kinakuliza?
Ya kwanza nashukuru washabiki wangu. Ya pili nashukuru ma channel yote kuwa hapa kwa kutusapoti. Kwa pambano napita vizuri. Kufatana mimi sio mara ya kwanza kucheza na bondia mrefu. Ama pambano kwangu haikukuwa ngumu kusema ya kuzidilia, hapana. Najua mchezo ni kawaida, kuna kukosa na kupata na kuna draw. Lakini mimi najua Amir Matumla hakunishinda mimi. Wa refa wa bajaji ndo wananishinda. Na mimi napendelea itakuwa vizuri kama kutakuwa namna ya rematch, niko tayari.
Ya rematch. Baba yake hapa amesema na yeye mwenyewe pia amesema kwamba kama unahitaji rematch milango iko wazi. Je, uongozi wako, management yako imejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnarudia tena huu mchezo?
Ya kwanza mimi mwenyewe najiamini, niko tayari kwa kurudilia, na management yangu nayo iko tayari pia kwa kurudilia huyo mchezo. Juu mimi sijakubali, lakini na itika jua nini ni kawaida. Ya ni kawaida kukosa na kupata.
Haya matokeo wewe yamekuvunja moyo, uko disappointed kutokana na kile ambacho kimetokea baada ya uwezo ulioonyesha.
Kwa matokeo yananivunja moyo kweli, lakini hakuna namna ya kufanya juu tayari washa tenda na washa tenda.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako ambao mpaka sasa hivi bado wanalalamika?
Bo washabiki wangu ni kawaida kwa washabiki. Juu washabiki hakuna namna kuwakataza. Mtu kama anakupenda, anakupenda tu, lakini washabiki nasema hivi washushe moyo, kwa mechi nyingine tutafanya vizuri zaidi ya hiyo.
Matumla alikupa changamoto, alikuwa tough au alikuwa bondia wa aina gani?
Bo Matumla ni bondia mzuri, na mimi pia ni bondia mzuri. Yaani mechi Ilikuwa vizuri, siwezi sema alinipa changamoto ama hapana, hapana. Ni bondia tu, yani bondia mzuri tu, jua nini anamaliza na mimi. Ya ndio hivyo.
Reagan, mechi ya kwanza kupigana na Matumla, ulimpiga kwa KO. Unadhani ni nini kilichokwamisha KO siku ya leo?
Bo, mechi ya kwanza nilicheza na Matumla, nilimupiga, morali yangu ilikuwa sawa na nilifanya ma sparring ya kutosha. Kwa hiyo mechi sikufanya sparring ya kutosha. Ndio kwa maana uliona kulikuwa yani kupishana kidogo, tofauti ilikuwa kidogo.
Unadhani Matumla uliyecheza naye mechi ya kwanza na mechi ya leo, utofauti wake ni nini kwa wewe ulivyocheza naye?
Bo, Matumla niliocheza naye kwa mechi ya kwanza na mechi ya leo, bo, heri kwa mechi ya kwanza alicheza vizuri kidogo. Hiyo ya leo alicheza, alikuwa mwenye kukimbia kimbia sana, ndio kulikuwa utofauti pale.
Kiongozi, kwa upande sasa wa uongozi wake management, mnazungumza nini kuhusiana na hii fight, lakini pia kuhusiana na matokeo?
Kwanza tunamshukuru mwandaaji wa pambano hili kwa kutupa na sisi nafasi kuya kwenye kushiriki katika pambano hili. Unajua, nikwambie ndugu mwandishi wa habari, hatutapingana na majaji, kwamba majaji wametangaza yale ambao walioiona wao, lakini sisi tunajua tuko tayari muda wowote na wakati wowote wakituomba turudiane tena Matumla, tuko tayari, tutampiga tu.
Hakuna kikwazo chochote.
Hakuna kikwazo kwetu, muda wowote wakati wote wakituandikia mzigo kaka mezani, tuko tayari kupambana naye.
Haya matokeo mmeyachukulia kwa namna gani?
Bo, haya matokeo tunaichukulia kwa, tunasema tunaichukua kwa sababu ni matokeo tayari ishatokea, inatufundisha mingi.
Mmeyapokeaje?
Ni kwamba tutakaporudiana tena na bondia wowote ule, hatutapenda tumalize naye round. Asante.
Fight imekwisha, bondia wako amepoteza. Upi kwanza mtazamo wako wewe kwenye pambano hili?
Mtazamo wangu kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufanya tumalize pambano hili kwa amani. Nipende tu kumpongeza bondia wangu, ameonyesha fight nzuri na niliwaahidi wa Tanzania kwamba wanaenda kumshuhudia kwa mara ya kwanza Reagan Losa. Nadhani wapenzi wa ngumi wote Tanzania wameshuhudia ngumi ya leo. Ni ule msemo tu wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa, lakini busara ingitumika hata kutoa draw, sio kumpa Amiri Matumla ushindi. Huyu Amiri Matumla tunampa ushindi leo, tunaenda kumwandaa kesho nje vipi? Siku zote mimi naongea na majaji wa baraza la ngumi kwamba ndio tunaweza tukambeba kijana wetu kwa sababu yupo anacheza nyumbani na anacheza na mgeni. Je, kwa Amiri Matumla tuliomuona leo anaweza kucheza Russia, anaweza kucheza Congo, anaweza kucheza Ufaransa, anaweza kucheza Uingereza? I'm very sorry, lakini acha tuheshimu maamuzi yao.
Fight ya kwanza ya Reagan na Matumla ilimalizika kwa ushindi wa KO. Nini kilichoshindikana leo kuimaliza hivyo hiyo fight?
Amna, unajua kila ngumi ina filosofi yake. Kuna nyingine ambayo unaweza ukamaliza kwa KO, kuna nyingine unaweza kumaliza kwa point. Kwa hiyo leo sisi tuliamua tumuheshimishe Matumla, tumtandike mangumi ya ukweli na wapenzi wa ngumi duniani washuhudie kwamba Matumla kapigwa. Mara ya kwanza tumempiga KO kinesi, lakini hiyo haizungumziwi. Mara ya pili ndio leo tumemshinda kwa pointi, lakini majaji wao wameamua kumpa ushindi. Siwezi kuongea zaidi hapo.
Alikuwa akilia wakati wa baada ya pambano kumalizika, na wewe ulikuwa ukimtuliza. Yapi alikuwa anasema na nini ulikuwa unamwambia?
Inaumiza ukiwa ulingoni kwa watu ambao wanajua ngumi, unajua hii nimeshinda, alafu jaji anakunyang'anya ushindi wako kwa sababu wewe ni mgeni. Inaumiza sana.
Unadhani ni ugeni ndio chanzo, sio kiwango cha bondia wako?
Ugeni ndio chanzo. Amna, sio kiwango. Maana kama ni kiwango, Reagan ameonyesha kiwango cha hali ya juu na amescore zaidi ya Matumla Rashidi. Lakini anyway ndio hivyo, yupo nyumbani, lazima abebwe.
Mko tayari kwa rematch?
Tupo tayari kwa rematch. Promoter yoyote ajitokeze wakati wowote. Huyu bwana mdogo twende tukamwadabishe sasa. Maana mara ya kwanza tumempiga KO, mara ya pili leo tumempiga kwa pointi kapewa ushindi. Sasa tupo tayari, promoter yoyote ajitokeze. Ajitokeze ili huyu bwana mdogo sasa tukamwadabishe. Anatakiwa adabishwe.
Asante.